Za kiongozi mtumishi, nitataja sifa saba ndani ya dakika 10 hizi. Maandiko sitayasoma kwa sababu ya mtasoma nyumbani. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 kinasema unatakiwa uongoze watu kwa tabia yako, tabia yako. Watu huwa waongozwi na maneno, huwa wanaongozwa na tabia. Watu hawaongozwi na maneno, wanaongozwa tabia. Mtu anayeitwa kiongozi anapokuwa na tabia mbovu, watu humkimbia. Amina. Kwa hiyo tabia yako ndio iongoze watu. La pili, kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4 kinazungumza uongoze watu kama kielelezo. Yaani unapotaka watu wafanye chochote, chochote unachotaka watu wafanye. 10 mstari wa 4. Chochote ambacho utataka watu wa mtaa wako au wa eneo lako wafanye, kabla hawajafanya utangulie kufanya wewe. Ndio kiongozi alivyo, anatangulia wengine. Tatu, sifa ya tatu au tabia ya tatu ya kiongozi, kiongozi mtumishi. Watu wakutambue kwa unyenyekevu wako. Usitafute watu wakutambue kwa aina ya mavazi unayovaa au aina ya nywele unayosuka au aina ya muonekano wako. Watu wakutambue kupitia unyenyekevu.
Amen.
Amen, amen. Yaani wafurahi kusema kwamba kiongozi wetu kwa kweli ni mnyenyekevu. Na kwa nini inabidi tujifunge unyenyekevu? Kwa sababu Mungu huwapinga wasiojinyenyekeza na huwainua wanaojinyenyekeza. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Ukiwa kwenye kiburi na majivuno na vitu vya namna hiyo, vitu vya kimwili visikufanye ukajiona bora kwa wengine. Hata kama una nyumba nzuri na una usafiri mzuri na una mavazi mazuri na una sura nzuri na una misuli mikubwa na una kila kitu kizuri, hivyo vinavyoonekana kwa macho ya watu visiwe sababu ya kuwaongoza watu. Waongoze watu kwa tabia. Yaani pamoja na kuwa na hivyo vitu vyote, watu waone tabia yako. Tabia, tabia, humility, unyenyekevu. Petro kwanza, yes. Mama Sara wewe ni Pentecostal dam dam. Safi kabisa. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 tunazungumza habari ya humility, unyenyekevu. Asante sana Mama Sara. Sura ya 5 mstari wa 5. Ingine sifa ya 4, ninakimbia na muda wa dada yule karani. Kiongozi huwa asubiri kuambiwa fanya hivi, huwa anajiongeza. Kiongozi usisubiri kuambiwa fanya hivi. Mfano, umekabidhiwa mtaa au labda umekabidhiwa eneo au umekabidhiwa idara au umekabidhiwa cheo. Vitu vingine ujiongeze. Kama hivi nikifanya ka ubunifu fulani hivi kwenye huu mtaa, kwenye hili eneo. Hivi nikiwakusanya watu wa eneo hili, tupo wangapi kwenye mtaa huu, kwenye eneo hili tupo watu 7. Nikiwaambia kwamba labda tufanye ka kitu fulani, si kanaweza kikafanya huduma ikakua. Unampigia mtumishi wa Mungu, baba, samahani lakini mimi nimepata kama wazo fulani hivi kwenye mtaa wangu. Sio kanisa, wewe huwezi kuleta maono ya chache. Ulete maono ya mtaa wako. Amen.
Amen.
Mama yangu wewe unasimamia mtaa gani? Una neema kubwa. Wewe na wazee kama ni raha. Dada yako wewe ni mzee wa nini? Balozi wa Makaro. Unapiga simu unasema sasa huu mtaa wangu wa Makaro, unajua watu wa Makaro wanakuangalia wewe. Balozi ni mwakilishi, ni mjumbe. Unasema baba, nimepata wazo kwamba sisi Makalwe tukifanya hiki na hiki na hiki kinaweza ikasababisha waumini wa Makaro, watu wengi wa Makaro wakaja kanisani. Unaonaje hicho? Kwa mshirika sasa, yes, hii naona ni wazo zuri, nifanye. Hii ndio tabia ya kiongozi. Unakuwa mbunifu kwa ajili ya kustawisha eneo lako.
Amen.
Mama hapa ni mzee wa kanisa, anaweza akasema lakini pamoja na yule uliyeniambia siku ile, lakini mimi nimekaa kama mtu mzima nikaona ili huduma yetu ikue iende vizuri, naona tufanye hivi. Yaani unakuwa mbunifu, au sio bwana? Kiongozi subiri wakwambie ufanye hivi. Hivi huoni aibu kwamba unaitwa mwenye balozi wa mtaa labda wa Mundangara, alafu Mundangara ndio ilitakiwa iwe na sijui mwenyekiti wa Mundangara ni wapi? Mundangara ndio ilitakiwa iwe na waumini wengi Kuliko wa mitaa yote. Ikiwa nashangaa eti balozi wa Mundanga wa kule wa Mkaliambwa ana watu wengi waumini wa hapa, alafu Mundangara una watano mpaka 30. Watatu. Wewe unatakiwa uwe na 100. 100. Unabuni, unasumbua kichwa chako, unafanyaje? Unawaleta wale watatu wale watano. Hebu tuongee. Hapa ndipo Mundangara ndio makao makuu ya huduma hii. Tufanyeje tu hawa Mundangara watu walete na kaa ubunifu. Sio mtu wa kule Buyango akuambia aseme unajua ulete watu wa Mundangara fanya hivi. Nilikuwa nazungumza eneo la kiongozi, huwa asubiri kuambiwa fanya hivi, huwa anajiongeza ili eneo lake lisikwame. Ya tano, nakimbiza muda wa nimebakiza dakika ngapi dadi? 4. Nasumia. Usiwe mbaguzi. Kila mtu umpe nafasi anayostahili. Yaani usije ukawa ukasema yani mimi napendaga kwenye mtaa wangu, yani nisipokuwa na mama fulani. Watu wakishakuona kwamba unapendelea mama fulani au fulani, wataona kama unawapuuza. Mwisho sasa, mimi niliacha kwenda kwenye huduma ya nabii. Nabii ni mzuri lakini balozi wetu. Kwa sababu tumewabagua. Usiwabague, wachukue wote kama wakwako, kwa sababu Mungu aliyewaokoa na kuwaleta mahali hapa, alafu akakuteua wewe kupitia nabii kwamba ndio wewe uwasimamie ili wawe wanakuja huku. Aliwapenda hivyo hivyo walivyo. Aliwapenda hivyo hivyo na tongo tongo zao. Akasema, hiki kinatoka tongo tongo. Wewe endelea kukilea tu, mwisho wa siku tongo tongo zitakata hapo itakushukuru.
Amen.
Ya sita, kiongozi. Moja ya kitu ambacho kiongozi anatakiwa awe nacho ni utanashati. Utanashati. Yaani utanashati ni ule muonekano wako wa nje. Muonekano wako wa nje. Yaani muonekano wako wa nje usitiliwe shaka. Sawa? Ni balozi wa mtaa fulani, lakini watu wakikuona mtaani wanakuona kama ni balozi au ni baroza. Yaani badala ya kuwa balozi watu wakakuita baroza. Kwa sababu muonekano wako unatia nini? Unatia shaka. Kama yeye, kama ni huduma hii. Wewe, watu wachafu, watu hawaogi, balozi wenyewe ananuka kikwapa. Balozi wenyewe yani unaona kama balozi fulani hivi, yani sio balozi, ni baroza kwa sababu tu ya muonekano wake. Unashangaa wale watu ambao Mungu Mungu kupitia nabii amesema wewe ni balozi wao, ni watanashati kuliko wewe. Yaani hapo hata kama ulikuwa una kibarua, hata kama ulikuwa una kazi, piga mgodi. Inaitwa mgodi? Kigodi. Kigodi. Piga mpaka na wewe usuke nywele kama ya karani. Sio kasa unajua karani anashika hela, kwani hela anazitumia. Amen, amen.
Amen.
Yes. Na wewe weka nywele yako ilaze vizuri kama ya Kichina ilivyo kama ya mama Dakon. Au ya mama mtaa kule wapi sio? Au ya dada wa mama balozi wa Ndangala. Kama ya kama.
Huyu amenyoa.
Huyu ameogopa, inatia shaka. Yaani kiongozi unatakiwa muonekano wako usitiliwe shaka. Usije kuona ni matapeli tu. Alivyokaa kama kihunihuni, kibaka kibaka, kikaba kahaba, kiwiziwizi. Muonekano wako usitiliwe shaka. Kama umepiga katisheti kako kapuma kama hako, leo unakaweka tu kanakaa vizuri. Amen, amen. Kama ikikupendeza vizuri unagonga shati nyeupe hivi unapiga na nini hivi unakaa tu namna hiyo. Wewe ni kama anapendeza hivi. Ukija hapa ukasema jamani namtafuta mchungaji, utasema huyu ni shemasi. Basi. Hata wale wanatisha. Yaani kama unasema okay. Kama anakuja anauliza sana nani anasema huyu ni mwananchi. Hawatasema mchungaji, huyu ni mwananchi. Natafuta mchungaji. So na jaribu kwenye mitaa yetu ama kwenye uongozi wetu. Watu wanaokuja siku za mikesha wanachunguza kuona muonekano wa mtu. Anataka huduma akaenda kwa mtu kumbe sio kiongozi. Sema hamna, mimi sio kiongozi, kiongozi ni yule. Yule mtu akasema huyo hamna ataniomba hela. Sasa kuona kama umekaa kama mkao kinjanja. Nimalize kabisa. Nimalize kabisa.
Kiongozi yeyote, ili huduma ikue, ili huduma yoyote ikue, yoyote, kama nataka huduma ya yenu, inaitwa huduma ya Nabii Joshua kwa sababu ndiye aliyeitwa, lakini ni huduma yenu kwa sababu ninyi ndio wanufaika wa hii huduma na Mungu anawatumia ninyi. Utoaji. Kabla watu wanaokuja hawajatoa kwa ajili ya chochote, ninyi ndio mnaotangulia. Kwa mfano, mnataka spika, kabla mjapata spika, makutano hawajaleta 500 mia ngapi, ninyi inabidi mtanie, mseme mimi nitajitahidi. Okay, spika ni bei gani? Mwambia ni 600,000. Baba, mimi nitapata 100,000. Ili muumini akileta 5,000 anakuta ushaweka 100,000. Utoaji.
Amen.
Hamwezi kuendesha taasisi bila kuwa watoaji. Sawa sawa.
Amen.
Tulifanya kongamano, Prophet anafahamu, tulikuwa na bajeti ya milioni 11. Sawa. Lakini viongozi walikuwa wanatakiwa kuwa na hela kubwa zaidi. Abigail ni shahidi, watu wanatoa 700,000, 800,000, laki ngapi hivyo. Ili hata hao washirika wa kawaida hawa wakitoa 100,000 sio shida, wakitoa 50 sio shida. Kuna wengine wana mizimu ya kwao yani hata kama wameokoka wanaenda mbinguni, lakini ilishatia sahihi. Wewe ni kweli utaenda mbinguni, lakini utafika umechoka sana kama Lazaro. Unaishia kwenye vifua vya wanaume. Si ndio alivyoishia? Nilikuwa nawaza nikisema eti mwanaume unaenda mbinguni, huna pa kukaa. Unaishia kwenye kifua cha mwanaume. Ila jamani, jamaa ana moyo sana, Ibrahimu ana moyo sana. Luka sura 16 inazungumza jinsi ambavyo Lazaro alifikia kwenye kifua cha Ibrahimu. Yaani mimi nasemaga ukweli, kwa mimi sio mnafiki. Nasema ukweli. Mimi kama ningekuwa Ibrahimu, Lazaro nakasukumia tu kule. Akafikia kifuani kwangu. Abigaili akija afikie wapi? Sasa jaribu kuwaza. Wewe unataka siku ukiondoka duniani ufikie kwenye kifua cha nabii? Kweli?
Amen.
Jesus alisemaje? Wekeni hazina zenu mbinguni. Utoaji wowote unaofanya kwenye huduma ni unaweka hazina mbinguni. Kiongozi anatakiwa kuwa mfano nambari 1.
Amen.
1. Alafu hakunaga mtu asiyekuwa na kitu. Kuna kila mtu anacho, ila tunatofautiana talanta. Huyu moja, ule mbili, ule tatu, nne, tano. Una talanta tano, toa kwa kadri ya talanta tano. Nne hivyo hivyo. Moja hivyo hivyo. Ili uweke hazina yako mbinguni.
Amen.
Nikitangaza jambo lolote, kama nataka huduma yenu ikue kwa chochote, shamsi sana na bibao, please pateni kiwanja na mimi nitachangia. Pateni kiwanja. Mahali penu pa kujiachilia, kinaitwa kiwanja cha church. Fanya vitu vyenu pale. Siku nyingine mtafika mbele sasa, tunataka tujenge church ambayo angalau wataingia watu 1000. Kuanzia pale, piga piga viongozi ndio wawezeshaji wakubwa. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kujitoa kwa kweli, lakini na kujitolea. Napozungumza kujitolea, kuna watu hawana muda, wako busy na shughuli zao, lakini kiongozi anatakiwa kila anapohitajika apatikane. Sema jamani, viongozi patikane, patikana hata kama kuna majukumu unaendelea nayo, kwa sababu tayari umekwisha kutangulizwa mbele kama kiongozi. Ninayo mengi ya kusema, lakini muda angekukuta na karani ashanionyesha ishara. Naomba kuhitimisha. Asante sana, Mungu awabariki.
Basi nashukuru kwa kupata neema hii ya kuweza kufika mahali hapa. Utukufu utukufu Lakini mimi wanapenda kuambia watoto wangu kwamba huwa napenda kuambia Mungu wa umoja atukuzwe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa umoja, ni Mungu wa upendo, si Mungu wa matengano.
Kwa Yesu. Kwa Yesu. Yes.
Yeye ni amekamilika. Haleluya. Nina furaha sana jinsi nilivyowakuta, mlivyokaa, inapendeza sana. Ninafurahi sana kuona nimekutana pamoja na nyie. Haikuwa kawaida, nilikuwa na ushindani mkubwa, lakini kwa uweza wa Kristo nimeweza kufika mahali hapa. Ninawapenda sana. Hongera kwa kazi mnayoifanya. Hongera kwa ajili ya kumtia nguvu mtumishi wa Mungu. Ninampenda sana, ni rafiki yangu. Nawapenda watumishi wa Mungu hawa. Mungu kwa kweli anawatumia kwa namna tofauti. Ule upendo uliomo ndani yao na imani kwamba napenda na wenyewe mkaambukizwe kilichomo ndani yao. Mimi sina mengi ya kusema, bali Mungu azidi kuwainua na awape moyo wa utii na unyenyekevu, awape roho ya upendo, maana upendo ndio amri kuu ya Mungu.
Tutakapokuwa na upendo na utii na unyenyekevu, tutamuona Mungu kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo kuweni wanyenyekevu na utii na upendo, mtamuona Mungu.
Amen.
Sina la kusema zaidi, bali tuwe wenye upendo na umoja na mshikamano, tutamuona Mungu. Mungu awabariki sana. Sina cha kusema. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa upendo wako ulionao.
Amen. Na ubarikiwe sana. Amen.
Haikuwa kawaida, nimeshindana sana, lakini nikasema nitamkwaza mtumishi wa Mungu.
Na ungenikwaza kweli.
Ikabidi niache yote niweze kufika mahali hapa.
Amina.
Na nimepotea nikaenda sijui mpaka wapi kule.
Si?
Lakini baadaye nikapaona kwamba ni mahali.
Amen.
Mungu awabariki sana wapenzi. Endelea kumtumikia Mungu katika roho ya unyenyekevu na utii na upendo. Mtamuona Mungu. Barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu, ninashukuru, ninarejesha tena.
Asante. Nashukuru sana mama yangu kwa maneno mazuri. Karibu mtu kazi.
Mm.
Karibu. Yaani mtu kazi maana yake ni mtu wa kazi zote. Yeah.
Niwasalimu katika jina la Yesu. Utukufu. Namshukuru Mungu kuwepo tena mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Toka wakati ule mpaka sasa tumekutana tena. Ujue ni neema ya Mungu iliyotukutanisha tena. Kuna ambao walikuwepo wakati ule na sasa hivi hawapo. Unapopata fursa ya kuishi hata kwa leo, jua kwako ni miracle, yaani ni muujiza. Kwa hiyo tumie nafasi hii kama muujiza kwako na kuweza kupokea kitu kilichoandaliwa kwa ajili yako leo. Mnanisikia eh? Kwa majina yangu naitwa Abigail DP. Baba amekwisha kusema kidogo hapo, na mimi nikomee hapo, ila wewe weka tayari moyo wako, weka tayari moyo wako ili uweze kupokea kile kilichoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo. Usipoteze muda, yaani komboeni wakati, na ukizingatia muda tulionao ni mchache. Asante.
Asante. Asante, nashukuru Mama DP. Anaitwa Mama DP. Ukiona mtu kazi ni shida, wewe sema Mama DP. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu. Lakini sisi kawaida salamu yetu ya kwa Baba Kingi, kwa sababu mimi ni mwanaye, tunatumia kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Ni Kristo. Kile unakufanya mapema sasa. Yaani mimi hiyo kufa sisemi. Nasema kuishi ni Kristo tu.
Kuishi ni Kristo, lakini ukishatengeneza njia yako iliyo nzuri, si ndio? Kutengeneza njia ndio kufa ni faida. Unaitengeneza njia.
Uko tayari kufa? Okay.
Mimi nawapenda sana, nawapenda sana kwa katika jina la Yesu na upendo. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kujumuika pamoja hapa, japo nilikuwa sipatikani, nilikuwa nimeishiwa chaji. Nabii mtumishi mwenzangu alinitafuta kweli, lakini kwa sababu ya wito nikasema siwezi kumwangusha, kwa sababu wakati ule nilikuwepo. Kwa hiyo na wakati huu lazima niwepo, kwa sababu sisi wote ni watumishi. Kwa hiyo nawapenda sana kwa moyo huu ambao mnakuwa na uvumilivu. Ni jambo jema, kwa sababu anasema uvumilivu, mvumilivu. Hata methali zipo, mvumilivu, si ndio? Anapata mema. Nawapenda sana. Amina.
Asante.